Mwanamke mmoja katika mtaa wa Kitengela amepatikana amefariki ndani ya nyumba yake huku majirani wakidai kumwona mumewe akitoroka nyumba hiyo akiwa na wasiwasi mwingi. Aidha, majirani wanadai jamaa huyo alimuua mkewe kufuatia uhusiano wa kimapenzi nje ya ndoa. Na kama anavyoarifu Saidah Swaleh, majirani walimpata mtoto wa umri wa miaka 3 chumbani humo.
Walilizingira eneo hilo, baadhi yao wasijue cha kuamini, huku wengine wakijawa na huzuni, ikidaiwa kuwa mgogoro wa kinyumbani ulizuka baina ya mke na mume kuhusu madai ya uzinifu kwenye ndoa hiyo. Kulingana na majirani, walisikia ubishi kutoka kuta za nyumba hiyo na baadaye kumwona mume akitoka huku akiwa na wasiwasi.
Na huyo mwanaume ni rafiki yake. Sasa tujue tujakaa amekaa naye muda gani.
Baadaye kupokea habari kuwa mwanamume huyo alidaiwa kumtoa uhai mkewe na kumwacha mtoto wao wa umri wa miaka 3 nje akilia.
Kama mzee anaweza fanya kitendo yenye amefanya hivi, sio kitendo mzuri. Ni tunaomba serikali iingilie, itusaidie sisi wamama.
Hivyo basi kuwajulisha maafisa wa polisi waliokuja kuchukua mwili wa mwanamke huyo, huku majirani wakiwa na maswali mengi kuhusu yaliyojiri, kila mmoja akijaribu kutoa hadithi jinsi alivyoielewa.
Ati amewacha hapo karatasi ya maandishi na akawacha na simu, lakini sasa naye sijasikia ati ABCD yenye ilikuwa inaendelea kwa hiyo karatasi.
Lakini kitu nilisikia ni kama ilikuwa ni mpango wa kando. Anasemekana ilipatikana mwanaume mwingine, ule mwanaume kusikia hivyo akakasirika, alifanyia akanyonga bibi yake.
Wakazi hao walikashifu kitendo hicho wakisema hakuna lisilo na suluhu.
Naona mpango wa kando sio mzuri, ndio inasababisha hii maneno. Na wazee nitakana waelewe, wamama wakae na mama, waongee na yeye, mama atoe maoni yake na mzee atoe maoni yake na waelewane.
Mwili wa mwanamke huyo umepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Shalom huku polisi wakiendeleza uchunguzi wao. Saidah Swaleh, KTN Leo.